Anapendeza. Nami nina roho yapita sasa miaka ya sijakona, nami nina roho mama.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo, moja kwa moja na ripoti hapa mkoani Manyara. Novemba 2023 pale jijini Arusha kanisani kwa Nabii Dr. GeorDavie kuna tukio ambalo lilifanyika la warembo wa Miss Tanzanite Manyara na mwandaji wa shindano hilo kuweza kupewa gari ya kifahari ambayo thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania, lakini pia aliweza kupewa pesa nyingine kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali. Ni tukio ambalo watu mbalimbali waliweza kutoa maoni yao, imekuwaje mrembo huyu wa shindano la warembo na mamisi kuweza kumgusa nabii na kuweza kutoa gari yenye thamani ya mamilioni, lakini pia watu wakatoa maoni yao mbalimbali. Lakini leo tumempata yule ambaye aliweza kukabidhiwa gari na Nabii Mkuu Dr. GeorDavie na tunaweza kuzungumza naye hivi sasa atueleze mahusiano yake na nabii ilikuwaje na mpaka kupewa zawadi ile, pengine alijiandaa ama tayari kulikuwa na mawasiliano na nabii na kufahamu kwamba zawadi ile atapewa. Na kama utakumbuka kwamba kwa Nabii Dr. GeorDavie si mara ya kwanza mtu huyu kuweza kupewa zawadi hiyo ya gari. Kama utakumbuka, mkali wenu pia msanii wa comedian aliweza kupewa gari, hata msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert pia naye aliweza kupewa gari. Sasa kwa awamu hii, kabla ya kwenda kumaliza mwaka 2023, basi mwandaji wa warembo wa Miss Tanzanite Manyara, basi kimekuwaje nabii katoa gari kwa mrembo na mwandaji wa Miss Tanzanite Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe, karibu sana kwenye mahojiano haya maalum. Mambo vipi?
Poa, naendelea vizuri.
Unaendeleaje?
Kwa jina naitwa Aminata Adolf Shamke, ndio CEO wa Natas Entertainment, inaandaa mashindano ya Miss Tanzanite Manyara. Hii idea ilikuja hivi kwa sababu ninapenda masuala ya urembo. Hivyo basi nikawa nimekaa mwaka jana, nimekaa tu nyumbani nikapata wazo la kuandaa shindano langu la Miss Tanzanite Manyara. Kabla ya hapo nilikuwa naandaa mashindano mengine kama mtavyokumbuka,
Lakini yanahusiana na warembo hivyo hivyo.
inahusiana na warembo na
Sawa. Kwa hiyo hili shindano la Miss Tanzanite sio mwanzo wako kuandaa mashindano ya warembo. Sio mwanzo.
sio mwanzo nilikuwa nikifanya kuratibu mashindano kama haya, lakini sio ya Miss Tanzanite.
Kama haya, yeah, kama haya. Miss Tanzanite.
Kwa hiyo nikapata
Okay. Kwa sasa hili shindano la hii shughuli ya Miss Tanzanite Manyara ina muda gani kuanzia umeanza nayo?
kwa sasa ina mwaka wa pili.
Sawa. Kwenye shindano lako la mwaka huu 2023, mimi nilikuwa sehemu ya nilihudhuria pia kama kwamba tulikuwa pamoja, lakini aliweza kuhudhuria pia mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga, lakini mbali zaidi alikuwepo pia hata kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi. Lakini kubwa zaidi ya kuishia hapo, baada ya hapo tuliona kwamba picha zako zikisambaa pale ukionekana upo kanisani kwa Nabii Dr. GeorDavie, na kubwa zaidi kwamba tuliona kwamba uliweza kupewa zawadi ya gari mpya kabisa namba E, lakini pia licha ya gari kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho alikupatia pale na alikitaja hadharani pale ukiwa umepatana na wale mamisi wako. Uhusiano wako na Nabii Dr. GeorDavie ama safari yako ya kukutana na nabii ilikuwaje mpaka ikafikia hatua kuja kukabidhiwa gari lenye thamani kama ile?
Asante kwa swali lako zuri. Kwanza ninaomba niseme hivi, Nabii Mkuu ni baba yangu kabisa, ni baba yangu wa kiroho, lakini kwa zawadi ile kwa kweli ametoa akiwa ametoa kama amechukua nafasi ile ya ubaba kabisa, kuachana na kuwa nabii mkuu. Niseme mara
Mara ya kwanza kukutana na Nabii Mkuu ilikuwa ni wapi, ilikuwaje?
ya kwanza mimi kama nilivyosema ni baba yangu wa kiroho, nilikuwa nikihudhuria kanisani pale, na mtakumbuka mwaka jana baada ya shindano langu lile la Miss Tanzanite 2 nilienda pale kwa nabii mkuu. Mtakumbuka tulifanya show pale na mamisi na ilizua gumzo sana sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo baada ya pale mamisi walipatiwa zawadi zao, walipewa pesa milioni 2.
Kila mmoja ama wote pamoja?
Wote kwa pamoja walikuwa kama wanne, walipatiwa milioni 2.
Nabii alitoa
Alimpatia balozi, balozi akatupatia mwaka jana hiyo.
mwaka jana hiyo.
Kwa hiyo watu waliongea sana sana.
Watu wakajaji mamisi wamevaa vile wanaingia pale kanisani kwa nabii nini, watu wakivuta picha kwamba kanisani ni sehemu ya namna fulani, alafu mamisi wameenda. We ilikuumiza pengine comment kama hizo?
Haikuniumiza kwa sababu kwanza ilikuwa sio siku ya ibada ile. Ilikuwa ni siku ya Alhamis na imetengwa, ukienda pale kanisani kuna sehemu imetengwa kabisa kwa ajili ya vijana kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kulikuwa na vijana mbalimbali, walikuwa waruka sarakasi wapo, walikuwa kuigiza pamoja na sisi mamisi, na vipaji mbalimbali vilikuwa pale vikionyesha vipaji vyao pale. Kwa hiyo sisi naona ndo tulionekana kwa upande kwamba sisi hatukustahili kufika pale, lakini sio. Nabii Mkuu alipokea vijana wote kuonyesha vipaji vyao, na sisi kama warembo, urembo tunasema sio uhuni. Tunamshukuru Nabii Mkuu kwa sababu alitupokea na alitusupport. Yeye akiwa kiongozi wa dini amekuwa ni mfano wa kuigwa sasa na viongozi mbalimbali wa dini hapa nchini, kwa sababu ile anatutia moyo kwa sababu vijana wa kike wanavyoonyesha yale mavazi, mitindo ya mavazi, sio kwamba ndo mavazi yao halisi. Ile ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba sanaa kwani wanatakiwa wavaaje, maofisini wanatakiwa wavaaje, vazi la usiku hivyo.
Sana.
Kwa hiyo warembo wanaburudisha na wanaelimisha jamii. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kutupokea vile. Baada ya pale tukaendelea hivyo.
Sasa
Aliahidi kuwa atatusapoti tena mwaka unaofuata ambao ni mwaka huu, shindano la mwaka huu.
na akati anaahidi kwamba atawasupport, pengine alisema nitawasupport kitu gani ama hakuzungumza chochote?
Hakuzungumza, ila alisema tu na mimi mwaka huu nitasapoti. Nitasapoti. Kwa hiyo aliniambia nipeleke budget. Kwa hiyo na mimi nilifanya hivyo kama alivyosema, nilipeleka budget kwa balozi nikampatia.
Pengine tunaweza tukafahamu kwamba budget ilikuwa ni kiasi gani? Inazidi milioni 10?
Inazidi.
Alipokea na alisemaje ama hakuna mrejesho?
Pakuwa na mrejesho wote. Kwa hiyo barua ilipokelewa na balozi. Mpaka hapo tulifanya shindano. Tulivyofanya shindano ikawa hamna mrejesho wote kutoka kwake, na ndio tukafunga safari ya kwenda kanisani.
Mrejesho tu.
Tulienda tu kama kuabudu na kumshukuru tu Nabii Mkuu hata kwa ile alivyotupokea mwaka jana, na tukasema tukaabudu tu na waumini wengine.
Sawa.
Kwa hiyo tulivyofika pale ndio surprise ilivyotokea.
Sawa, natamani baada ya kufika kanisani na mkatoka pale mbele, pengine ulifahamu kwamba kitu ambacho kinakuja kutokea mbele yako kwamba kuna zawadi ambayo nabii ameandaa, ama pengine mlishazungumza awali kwamba nabii tunakuja na kwambia kwamba kuna zawadi yenu itakuwepo, ama ilikuwaje?
Hapana, hiyo siku tulitoka Babati, tukafunga safari kwenda kwa Nabii Mkuu kama kuabudu tu na waumini wengine kawaida. Tulivyofika pale tuko kwenye ibada, tunasali pale, na warembo siku hiyo ndo walikuwa wanatakiwa kuondoka warudi chuo. Kwa wakati tumekaa pale katikati ya ibada pale tukasema na sisi tushukuru pale, tumshukuru Nabii Mkuu. Tumeenda tu kupanda mbegu zetu pale mbele, Nabii Mkuu akachukua maiki pale ninavyokumbuka. Ndo pale surprise ilipoanzia sasa mlipoona. Hatukujua chochote.
Tuliona pale ukionyesha hisia ukitaka kulia kwamba nabii aliposema kwamba anakukabidhi gari. Kwa mara ya kwanza kusikia nabii na kukabidhi gari, pengine ulishakutegemea ama uliokutarajia kwamba utakutana na zawadi kama hiyo kutoka kwa nabii, ama ni kitu gani ambacho ulikuwa unatarajia kutoka kwa nabii? Licha ya kusema kwamba atawasupport, lakini akawa amekaa kimya, lakini mwisho wa siku kanisani pale mbele akasema anawapatia zawadi ya gari. Pengine kitu gani ambacho ulikuwa unategemea ama ulikuwa unatarajia kutokea kwa nabii? Ni zawadi ya namna hii?
Hapana, sikutarajia zawadi ya namna hii. Zawadi niliyokuwa nikitarajia labda Nabii Mkuu atatusupport. Kwa mawazo yangu nilikuwa nasema atasupport tu kiasi kidogo, labda pesa labda kama hata milioni 3 hivi, milioni 5.
Pesa nini?
Hivyo tu.
Tuliona pale sasa Baada ya nabii kusema na kukabidhi gari ukaanza kulia pale kanisani, ilikuwaje? Mtu simulia mapokeo yako alikuwaje mpaka kwa ondosha machozi?
Baba, nimeona kama naota hivi, sikutegemea baba.
Kweli. Kweli. Kweli.
Baba, nashukuru sana baba kwa sapoti yako. Sikujua kama itakuwa hivi siku ya leo. We kitu cha namna ile, surprise ya namna ile, hata kama ingekuwa ni wewe ungelia. Kwa sababu kitu kutegemea. Alafu wazo lile la kumiliki gari la kubebea warembo ni kitu ambacho kwa mwaka huu nilikuwa nakitamani sana. Nilikuwa natamani nipate gari angalau nibebe warembo kwa wote kwa pamoja. Lakini sikuwa na uwezo ule wa kununua gari. Sasa alafu natokea nabii mkuu anasema gari hilo hapo, tena ni gari ambalo lilikuwa la ndoto yangu kabisa. Yaani ni kitu ambacho hata kama ni wewe ungelia kwa kweli, sikutegemea.
Pengine huko nyuma ulishia kumiliki gari, pengine
Hapana, sikuwahi kumiliki gari. Hata pikipiki yenyewe sikuwahi kumiliki. Hata baskeli.
ukuwahi kumiliki, lakini nabii akabadilisha maisha yako.
Akabadilisha chap.
Sawa. Lakini kumekuwa na comment tofauti, kila mtu akitoa maoni yake kwamba nabii imekuwa hivi bana, haiwezekani nabii katoa gari sijui na nini, kuna hiki kuna hiki. Comment zimekuwa nyingi sana. Mimi hata ukipita kwenye mitandao pia hizo comment unaziona. Pengine comment kama hizo zinakukata kiasi gani, ama comment kama hizo unazipokea kwa namna gani?
Hizo comment hazinikati chochote. Huwezi kuzuia mwanadamu kuongea chochote kile anachokifikiria. Kwa hiyo ni uhuru wao kuongea chochote kile mtu anachokifikiria, ni sahihi kwa upande wake, ni sawa.
Pengine una mawasiliano na nabii ya moja kwa moja licha ama tofauti na kupitia kwa wasaidizi wake, pengine kama simu yako hii hapa, yaani mawasiliano yako na nabii ya moja kwa moja bila kupitia kwa mtu mwingine, pengine mnayo hayo?
Sina.
Ukitaka kumpata nabii unampataje sasa?
Ni kwa kwenda kanisani tu pale kuabudu basi.
Hakuna mawasiliano mengine na nabii.
Hapana. Namshukuru nabii mkuu, namshukuru sana. Amekuwa na moyo wa kipekee na amekuwa ni kiongozi wa dini wa kuigwa na watu mbalimbali duniani. Kwa sababu yeye ndio nabii aliyothubutu na kiongozi wa dini aliyothubutu kupokea mamisi na kuwasupport. Haijawahi tokea na haijawahi kutokea viongozi wa dini kusapoti mamisi.
Unadhani kwa nini comment zinakuwa watu wanatoa comment zao kuhusiana na Mamisi na nabii kuwa support? Wewe unahisi kwa nini?
Ni uelewa mdogo tu watu wengine, kwa sababu kama mtu ana uelewa mkubwa hawezi kuona kama nabii mkuu amekosea wala sisi mamisi tumekosea kupatiwa hiyo nani zawadi ya warembo na gari. Sana sana wangempongeza nabii mkuu kwa kusapoti vijana.
Unamwambiaje sasa nabii mkuu hivi sasa mara baada ya zawadi ile?
Namshukuru sana nabii mkuu na Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Sisi kama vijana wake tunamuahidi kuendelea kupambana na kuchapa kazi kwa bidii kabisa. Kwanza nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imekuwa ikisapoti vijana wanaoonyesha uthubutu kama sisi. Tumethubutu, kama mimi mtoto wa kike nimethubutu, na wamenipa ushirikiano mkubwa, ikiwepo kuanzia kunipatia vibali vya kuendesha shindano hili, lakini pia ushirikiano pale nilipokwama kipesa, wamekuwa wakinipatia chakula cha kambini na vingine vingine vingi tu. Wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa. Hata vile mtaona mkuu wa mkoa kufika tu katika lile tukio letu, aliongeza thamani ya shindano letu. Ikiwa kiongozi mkubwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga kuwepo kwenye tukio letu na kulisimamia, na hata vile mnaona Malkia alitoa umalkia kwa mshindi wetu wa mwaka huu, na alitupa tena ofa ya kwenda mbuga za wanyama ikiwepo Tarangire.
Kwa kweli tunajisikia vizuri na wameendelea kututia moyo sana.